Ingekuwa poa young generation wa Kenya tumalize hii story ya kubishana na Watanzania kwa sababu wale ni majirani wetu at the end of the day.
No, let Kenyans enjoy themselves.
Naam.
Wataboeka. Wasipoenda Tanzania watakuja wasumbue Ruto. I think Ruto amekuwa na break kidogo wakati ambapo wameswitch gears wakapeleka over to our sister, young sisters huko Tanzania.
Naam.
Na Karua being Karua, she loved that so much.
Naam.
Yeah, hiyo she has time. She also has time.
Naam.
Wacha watembee sasa, watafanya nini? Kwa Marianne, Omar, Said, matamshi yake ilikuwa ni matamshi ya kitoto, very reckless, which required somebody to answer her in real time.
Naam.
Yule mzazi ambaye haezi kumwadhibu mtoto inamaanisha huyo si baba yako. It's written in the Bible that if then that child is not your child.
If you cannot discipline your child. Wow.
It happens when in families, wakati ambapo labda mko na integrated family, mama amekuja na watoto ama baba amekuja na watoto.
Naam.
So when it comes to discipline, mmoja anasema hapana, we unachapa huyo mtoto kwa sababu unajua si mtoto wako.
Naam.
Nimeona klipu kadhaa za kunisema niko bias na nini. Nalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa.
Welcome to Jenga Kenya TV on YouTube. Right now tuko hapo kwa YouTube tukiongea mambo ambazo zina happen nchini Kenya na nje ya Kenya. So today tunataka to discuss mambo ambazo zimekuwa zikihappen all over through our country na Tanzania. Tumeona venye Wakenya wanajibizana na Watanzania kule kwa mitandao.
Kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu. Hapana.
Imagine Wakenya wamehack account ya X ya polisi wa Tanzania. Like sijui kama bloody get account ya polisi wa Tanzania ya X imehakiwa, as in ya National Police Service of Tanzania.
Tumeona president wa Tanzania Suluhu na vijana wa Kenya ndio young generation Gen Z wanarushiana maneno sana. Pia tunaona mpaka parliament ya Tanzania wakijaribu kujibizana na vijana wa Kenya.
Tulikosea kweli yule Martha Karua kumrejesha kule, na hili kosa lisitokee tena hapa. Hivi mtu anatoka huko analeta ujinga wake hapa, halafu eti anarejeshwa nzima salama salimini kweli? Na yule anayesema anadai kapigwa eti anashuka kwenye gari anajichechemeza kweli? Yule alikuwa apigwa arudi na mitungi ya gesi kule kwao, anapumulia gesi. Wengejua Tanzania, wengeona makali ya jeshi la Tanzania.
So sisi kama Wakenya tunataka tujiulize maswali kadhaa. Je, kitu ya kwanza, wewe kama Mkenya ama wewe kama mzazi, unaona young generation kama wako na utovu wa nidhamu? Kwa sababu ukiangalia tunakaa kwa we are living in an era yenye generation inataka kujua ukweli na generation inataka kujua mambo ambayo inaendelea. So leo tuko na mgeni wetu hapa hivi ambaye tumekuwa na yeye kwa siku kadhaa, tumekuwa tukipiga na yeye story kadhaa hapa hivi, na leo nataka tu discuss na yeye atuambie, je, Wakenya ama young generation ya Kenya, mahali ambapo tunaelekea ni utovu wa nidhamu ama ni nini? Karibu sana baba.
Asante sana.
Karibu.
Thank you so much. Yeah, asante kwa your wonderful introduction to this.
Naam.
Na haya ni mambo ambayo yanatusibu sisi.
True.
It's true, but something that is more entertaining is that the way our young ones, the Kenyans, are exchanging words with the Tanzanian government.
Naam. Naam. True, true.
Last week, I think it was last week, when
Naam.
Martha Karua, together with the other activists, young activists, I'll call them, ingawaje pia kulikuwa na wazee pia waliamua kuwa accompany, but their purpose haikutokea vizuri sana kwa sababu they never got to accomplish the mission they were going to do in Tanzania.
Naam. Naam.
But having been chased away, so much has followed, na yale ambayo yamefuata imekuwa ni Kubadilishana maneno.
Naam.
Hapa tunamuona Samia Suluhu, suluhisho la Tanzania, akiweza kujibizana na the Kenyan youth.
Naam.
It's quite crazy because looking at what is happening is war between Kenyan youths and the Tanzanian president.
Naam. True.
Kwa sababu watu wa Tanzania wote wamenyamaza kimya.
Ni ukweli.
In fact, Suluhu ameamua kusema kwamba wacha Wakenya watutukane, the Tanzanian government wamesema wacha Wakenya watutukane, lakini nisikute mtu yeyote ana repost whatever Kenyans are insulting us. Kwa hivyo let it just remain. In other words, wanasema kwamba don't consume anything that is coming from Kenya.
Kenya.
But is there any possibility of controlling somebody's gadget so that haezi kuona yale ambayo yanajiri?
Naam.
It's difficult, right?
Naam.
And that also tells us ile freedom ambayo Tanzania wako nayo iko finye sana, finye sana.
Naam.
They have no freedom because if somebody can go to an extent of controlling your use of the phone, kwamba don't share anything that you find on your phone, you can't be able to express this.
Naam.
We were here, I think, 30 years ago during the regime of Mzee Moi.
True. Naam.
Mzee Moi was a tyrant in a way that hata baba yako hangetaka kusikia mtoto anataja jina la Moi in an enclosed environment like this. Baba angekwambia always that you must know that walls have ears.
Naam.
Kwamba Moi alikuwa amedeploy yani intelligence everywhere, yeah? Majasusi kila mahali pale ambapo umelala, lakini bado mzazi anaogopa kwamba yoyote chochote chenye unaongea hapa Moi atasikia.
Atasikia.
So that is the state in which Tanzania is in today.
Naam.
Dictatorship, hiyo tutaita dictatorship. In as much as watasema kwamba we are disciplined, but looking at what is prevailing, if people don't have that freedom of expressing themselves and how they are feeling, it means they are under oppression.
Naam. Naam.
Na saizi hivi sasa ndio tunaanza kupata ukweli ya kwamba this possibility kwamba Tanzanians are going through a lot.
Naam.
We argue this out because for the longest time tumekuwa tukisema kwamba Africa was one before these guys came and wakaanza kututenga, kuweka mipaka.
Naam.
So in a way, Africa has been fighting to come together again, but hizi mipaka zimeweka sheria ambazo sasa haziruhusu kwamba watu waweze kutangamana na kukuwa free, waweze kuendezana.
We were detained for no offense, for merely seeking to go and stand in solidarity and to observe the trial of Tundu Lissu. We notice that it's like there is now collaboration in oppressing citizens. We want to tell you that citizens of East Africa, and I am one of them, we are not going to take it lying down.
Swali tunapokuja kwalo ni kwamba je, Wakenya wametovuka nidhamu
Naam. Ama ni freedom wako nayo.
ama ni freedom ndio wako nayo sana? Mwanzo tutasema kwamba freedom has been fought for here in Kenya for the longest time, although hata tukifikia hapa bado we haven't achieved it all.
Naam.
Na pia sometimes too much freedom pia huwa inakuwa na effect ingine mbaya sana, mbaya sana.
Wow. And how?
Si, wacha tuseme we umepewa ruhusa kwamba you can do anything, you can smoke anything, you can drink anything anywhere.
Anywhere.
What can become of you? You will always want to try and try and try.
True.
Utajaribu hii, unaona kwamba ah, hii si nimezoea. Unajaribu nyingine, unaona it becomes a habit.
It become like a habit.
Na tabia ni kama ngozi, eh? Sasa inapokuwa kama ngozi haiwezi toka.
True.
And that is the problem that we are having with the freedom that we are having in Kenya, in a way that now you want to exploit your freedom even to other
Nation.
boundaries beyond your own boundaries.
Naam.
Yaani mnang'ang'ana hapa mpaka unaona kwamba you have conquered your own father, Now you want to go conquer somebody's father and mother. I think hiyo freedom pia iko na issues. Na tukiwa katika nafasi hiyo, we don't celebrate the freedom that we have.
Yes.
In a way, we can't celebrate this. Remember, hii generation yenye inapigana saa hizi ni ile generation yenye ilipewa free education.
True, true.
We are not, I'm not trying to cover up for Suluhu Samia because kuna zile ills pia zenye tunaziongelea.
Yes. True.
But if we can come back home to Kenya, hii generation ambayo saizi ina cause trouble, much trouble, ni ile generation ambayo ili have it free.
Naam. True, true.
Ili have it free. Na hii ni hii generation ambayo ilisoma wakati ambapo serikali ilikuwa inatoa viboko shule.
Naam.
Discipline, that is. In the Bible it is written that ukinyima mtoto kiboko utakuwa, kuna msemo unaosema "Spare the rod, spoil the child," right? Kwamba unapotoa kiboko unatelekeza mtoto.
Unatii,
Na pia yule mzazi ambaye hawezi kumwadhibu mtoto inamaanisha huyo si baba yako. It's written in the Bible that
if you cannot discipline your child, Wow.
then that child is not your child. It happens when in families, wakati ambapo labda mko na integrated family, mama amekuja na watoto ama baba amekuja na watoto. So when it comes to discipline, mmoja anasema, "Hapana, we unachapa huyo mtoto kwa sababu unajua si mtoto wako." The same applies even, and it's ancient.
Naam.
Ile kitu yenye imeweza kuandikwa kwa Biblia kwamba unapokosa kumrudi mtoto wako inamaanisha that child is not your child. You know?
Yeah.
Na tunapotoa kiboko inamaanisha we are alienating ourselves from the responsibility of fatherhood and motherhood. Na hivyo ndivyo utovu wa nidhamu ulipoanza, kwamba serikali sasa imekuja inaanza kusoma mambo za kuenzi kuiga mambo za kigeni na kutoa discipline in school. And when there is no discipline in school, kwa sababu umeambiwa kwamba hata mzazi mwalimu akikuguza unaweza enda uripoti wapi? Kwa polisi.
Kwa polisi, true.
Mtoto wako, wewe, you are my son, when I discipline you, you have that mandate of reporting me to the To the police.
Police.
It means I have no authority over you. Na kwa kiwango kimoja ndio unaona huo
Watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu.
Utovu wa nidhamu tulionao katika nchi yetu ya Nchi yetu ya Kenya.
Nidhamu. Ya Kenya.
In a way, somebody might call it freedom, but this freedom also has to come with responsibility. It has to come with responsibility.
Freedom, it has to come with responsibilities.
Yes, it has to be guarded. Lazima iwe na limits. Unaona? Ikikosa limits, kila mtu anakuwa wazimu. Unakuwa wazimu kwenu mpaka unaona huu wazimu ni normal. You decide to export your madness to other country, and that is what is happening now. Tunapokuja sasa in relationship now to this war that we are having, and it's complex. It's complex because it is involving watu kama kina Martha Karua. We know they are seasoned lawyers, but then according to me, mi nitasema kwamba a war between men, people call it political, just political confrontation too. But when it comes to women, elite women, the likes of Martha Karua and
Naam.
Samia Suluhu and Omar, the young MP, Tanganyika MP in the Tanzanian parliament.
Justin, MP. Jessica, nimeona pia Jessica MP wa
It becomes emotional and it even turns toxic.
True.
With men, you just fight and it ends. But when it comes to the war of words, which is best played by women, it's never ending. And then ni kina mama wanapigana na wanapigana bado na watoto.
Na watoto.
Where are men in this game? Hapo ndio nataka na ujiulize kwamba where are men in this game? Kwa nini hakuna huyu mwanaume wa logic mwenye anaweza akasimama na anasema kwamba whatever that you are doing is wrong? Kwa nini hatuwezi ona rais wa Kenya anasimama and then say something about About the war between Kenya and Tanzania.
And Tanzania.
Remember, there were sometimes back pia kulikuwa na madharau kati ya Kenyan president na Tanzanian president. There was a time when there was some war of words, and then Suluhu, it was alleged that Suluhu flew in to come and try to guide.
Naam.
But hakuna mtu aliweza kusikiza.
Naam.
The other guy could not listen because hiyo kuna ile inaitwaje hiyo ya wanaume, the ego of a man. So she had to go back, akaenda akajikondea huko kwake. Na sasa saa hizi watoto wa huyu mwanaume wanaenda wapi?
Wanaenda huko.
Wanaenda kumchokoza. What do you expect? What do you expect?
So nikiangalia nilikuwa naona as in, ukiona vile young generation wanaongea, hata nilikuwa nafuata kuna clip wanaongea wanasema ati parliament wa Tanzania wanatumia viti za Super Metro. You can imagine, by the way, wakiambia hivyo MP wa Tanzania ati viti zenye wanakalia huko wanakalia viti za Super Metro. You can just imagine.
Oh, yeah, yani kwamba ni low class, right? It's low class.
Naam.
It's low class, it's true, but mali haipimwi kwa mizani. Mali inapimwa kwa hiyo tranquility of the environment in which you are living. You could be having so much, but you are sick. You cannot be able to enjoy what you have.
Naam.
Now, for Tanzania, they have so little, but they have peace and they have discipline.
Yes. True.
Yes, hata hapa pia sometimes back I was wishing that we have a dictator in Kenya.
Naam.
And when Ruto came around, I knew that we have the right dictator, but he turned out otherwise. A right dictator ni yule mtu mwenye atawalazimisha kwenda kwa mrengo unaofaa in a positive way, not in a destructive way.
Naam. We.
Kama saa hizi watu wengi, people are beating drums for Matiang'i. Matiang'i was so strict and nobody complained during the regime of Uhuru Kenyatta. You remember?
Yes.
Very strict and everybody got to celebrate him. That is the kind of a dictator that any nation will require.
Naam.
Yule mwenye anawalazimisha kwamba we are going this way and we are willing, sisi saka subjects, we are willing to submit to your authority.
Naam. True.
Now, Kenya inahitaji pia mtu mwenye anaweza leta mwongozo huo and then bring back the common sense. Ile common sense yenye Donald Trump anaongelea kwamba it had eroded in the US.
True.
Unakumbuka kumefika kwa era fulani penye kina mama walikuwa wanafanya tu mambo yao, they were over everything.
True.
Wanakuja katika mahusiano, they want to run away with the mali ya mzee yenye ametolea jasho. Donald Trump comes around and anasema, "If you came with nothing, live with nothing."
Naam.
You remember wakati ambapo kumekuwa na hii mambo ya LGBTQ, unajua watu wengi they don't love talking about this LGBTQ. And then kuna zile wako wanaendelea tusijui LGBTQ plus plus plus, yeah, mpaka inafika mahali wanasema kwamba now kuna ile kitu inaitwa gender fluid.
Naam.
You can't distinguish huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke, and I'm comfortable being called that way. Don't refer me to a mister or a miss.
True.
Now that is confusing a generation, don't you not think so?
True, true.
When you are born, gender is as subscribed at birth. Kuna mtu mwenye anatokea anasema kwamba "Ah, ah, hii kitu you got it wrong."
Naam.
But now those people who want to corrupt these traditional roles of father, mother, son, daughter, wanaifanya intentionally.
Naam.
That past regime walikuwa wanaifanya intentionally. They were funding the same. Sijui kama umekuwa ukiona hii, they were funding for all these things so that to corrupt the system. And now with us Kenya being in the apes that we are, we always want to mimic the Western countries, whatever they are doing, ile freedom yenye wako nayo, freedom yenye watoto wako nayo.
Yes.
Remember, most of the Africans, kama Sudanese, most of them who are in the US, Canada, utakuta kwamba watoto wao wanawaleta mahali kama Kenya because they want huyu mtoto aweze kudevelop, kugrow hiyo tender years zake, aweze kugrow in an environment where there is discipline and there is that sense of direction.
True. Naam.
Akifika umri fulani, 12 13 years, anamrudisha US. Ndio kusudi awe structure yake tayari iko formed.
Iko form. So hiyo ni kama kumtengenezea msingi, foundation.
Ndio foundation. So while we are desiring the Western culture, the Western culture is desiring us. So in a way we are losing something in between. And Kenya tuko katika ile hali ya kuchanganyikiwa whereby now we're raising a very unruly generation. I'm sorry to say this because I know that people, young ones, who will always want to be praised. But now being praised, you can be praised until to certain extent. Na unaanza kulaumu baba yako, unasema kwamba kwa nini haukuniambia ukweli? Unaona? There's a moment where you turn against your mother and say, you knew the truth, you knew the truth, but you refused to tell me the truth.
Blaming of each others. The truth. Wow.
So honestly speaking, there is, yes, that freedom, but the freedom is too much and is not healthy.
Naam. So do you think that a Kenya youth, kwa sababu unikisikiza huyo MP wa MP Omari alisema hakuna kitu yenye Kenya wanaweza wakafunza Tanzania, kwa sababu kama unakuta Watanzania wanasema wako mbele sana, but ukiangalia pia Wakenya pia wakamjibu wakasema ya kwamba huko Tanzania parliament yao wanaongea Kiswahili instead of waongee Kizungu.
But who is the winner here? That's the question. Tumeulizana tu saa hizi tukasema kwamba utajiri ni nini? What is wealth?
Naam.
Wealth is living at peace with yourself, not amassing yourself with so much, which is not helpful.
True. True.
Unaweza kuwa na mali, na ninarudia tena, unaweza kuwa na mali lakini hauna afya. Afya ninamaanisha hata afya ya brain.
True.
Yeah?
Peace of mind.
Your peace of mind is not helping. How is that helping you? Unaweza kuwa na all the beautiful stuff, but there's somebody who is living in a grass thatched.
Naam.
Analala mlango uko wazi, analala mpaka usingizi inaisha. Yeye hayuko kwa SHA because hajaregister anything na hakuangi mgonjwa.
True.
Unaona? So between that such a person na wewe, who is more healthy? Sisi Tanzania, in as much as we talk English, tunaenda mahindi Tanzania.
True.
Tunaenda ugali wetu Tanzania.
Ukweli.
So how is our Kenyan seasoned Kenyan parliament helping us? Hizo viti za parliament zinatusaidia nini? Mimi sijaingia kwa parliament. Sikalii parliament.
Ukweli.
Huyu kijana mwenye akana praise Kenyan parliament na Tanzanian parliament, kwake kunakaa namna gani?
Yes.
Ni kwake ama ni kwao? You know? That's madness. Na inaruhusiwa kwa sababu ni vijana, they are learning.
Wow.
It only becomes foolish when you decide wewe sasa ni mtu mzima unaanza kumjibu huyo mtoto mdogo, jinsi ambavyo the Tanzanian parliament is trying to fight back.
Mdogo. Naam.
Although most of those who are answering the Kenyan youths bado pia wanakaa maGen Z tu.
True.
Unaona kama huyo Omar Mohamed, si ni rika yenu, anakaa rika yenu hii tu.
Ni mtu young sana. Yeah.
So they're just finding their ground. Pia inaruhusiwa, pia it brings some flavor in relationship, fighting of words. We do the same in our homes. Watoto wanapigana kidogo kwa maneno, unaona baba amekaa kando anaangalia watoto wanapigana.
True.
That's the same way, and that is why probably you can't see somebody like Ruto interfering, 'cause haoni uzito wote, anaona tu ni watoto na mama yao wanafanya nini.
Naam. Wanagombana. So swali ingine iko hapa hivi. Do you feel Kenyans ndio walichokoza wa Tanzania ama we unaweza ukaexplainiaje? Kwa sababu watu wengi wanasema, oh, Wakenya mlikuja kwetu mkachokoza watu wetu.
Yeah, ndio, but this world is created, na tulikuwa tunaongea kuhusu simba na swara. Swara asipokimbia mbio hawezi ishi kuona wajukuu wake, because atakuwa chakula cha nani?
Kweli. Cha simba.
Cha simba. Na simba asipokimbia pia hataona wajukuu wake, kwa sababu atafanya nini? Atakufa njaa.
Atalala njaa.
Atakufa njaa.
Kweli.
So it's just we are not different from the jungle. Yeah? We are not different. In as much as tunaweka to discipline in all this, but we are just animals. We're just enjoying the environment.
True, true.
We enjoy the flavor. And Kenyans enjoy making fun of things. Mtandao is... Sasa tukikuja kwa nani amechokoza mwingine, sioni kama kuna mtu amechokoza mwingine. Tukifika kwa hii kiwango sasa ni kwa sababu kama una mtoto mwenye kichwa chake kimelipuka and you have nothing to do about it.
Naam.
The same way like we have our sons and daughters in Kenya, watakasirika tu.
True.
I'm also a Kenyan. Kulipuka inamaanisha kwamba yani umesoma, but now that skills you don't have anywhere to put it into good use.
Naam.
So it becomes destructive.
Na already uko na skills.
You have skills.
Naam.
Ni kama umeenda umetrain kiganjo kukuwa police, eh? And then unatoka huko umepewa bunduki. Hii bunduki utakuwa unaipaka mafuta, unaigrease tu throughout until mpaka ile siku yenye una retire, then you hand it back to them.
Naam.
It doesn't make sense, right? Umepewa bunduki, umeonyeshwa venye you can be able to fire, To target an enemy and do what?
And kill him.
It's very boring kama utakaa na hii bunduki mpaka urudishie serikali yenye ilikupatia nini?
Bunduki na hujaitumia.
Haujaitumia? Why are you given this ammunition if you are not allowed to use it?
To use, yeah.
Wana vijana wetu wa Kenya kwa nini wamepewa all the knowledge, the skills, but yet they don't have anywhere to put it into practice?
Naam.
Unaona? And that is the reason it's exploding. Ninapoongea kuhusu wazimu, it's too much knowledge.
Yes.
These guys wamesoma. The same Uhuru used to say that hawa vijana wetu, and I love how truthful we are living in this era.
Naam.
Because saizi we are living in an era of truth whereby uongo unajitenga tu.
True.
You say a lie, inakataa, haingii, haingii.
Inakataa, haingii. In fact hata ukidanganya mtu tu anaona unanidanganya tu, eh.
Lies are not now holding water.
Naam.
And I love the truthfulness of the former President Uhuru, because hakukuwa na ile language ya kuweza kuconvince, lakini alikuwa na ile nafasi angeweza tu kujiexpress the way he could be able to express himself. Na alikuwa anasema, these young ones, this is a ticking time bomb.
Naam.
Kuna clip yake alikuwa anasema this knowledge, kama tusipopata mahala ambapo tutawawekea waweze kutumia hii knowledge yao vizuri, this is a ticking time bomb.
Naam. Naam.
Itafika mahali na itakuwa ni kitu kibaya sana kwa hii nchi yetu. And that is the situation in which we are in today.
Naam.
Nani Ruto alipoingia katika uongozi, he promised a lot.
Uongozi.
He promised a lot, lakini hakukuwa na nafasi na uwezo wa kuweza kudeliver whatever he promised.
He says.
Na he was promising these learned guys ambao ni mapro kwa technology IT, na anafanya tu ni kama mzaha tu mbele ya watu kwamba saizi there is a lot of money kwa computer, you just key in.
True.
Kuna clip wenye unafinya finya tu hizo ma keyboard and then money starts coming out.
Naam. No.
That is what the president was telling, but he never understood the magnitude, ule uzito ambao umo katika the knowledge that these guys are in.
Wow.
Kama Mkenya ako Kenya alafu anaweza hack the system ya Tanzania, Tanzanian government, you tell me, what potential has this young man got?
Ya Tanzania government. Naam. You can imagine mtu amehack system
Mtu ana hack mpaka system ya State House Kenya hapa, mpaka anachanganya Ruto mwenyewe.
ya government. Naam.
Wanafungua laini za Ruto, watu wanapiga simu, wanafungua laini za nani, wanapiga simu mpaka they become a nuisance. You tell me, isn't that a ticking time bomb?
Naam.
Hiyo si ni time bomb? Na ndio sababu ninasema kwamba if this knowledge cannot be utilized well, of which this government is not in a position of doing such, because hawaelewi wanaweza kuwapatia nini ndio waweze ku utilize this knowledge.
Young generation.
Hii ni kama radi yenye sasa saizi hata kuweza kuharness, it's very powerful, But harnessing this power now, converting it into something useful, is becoming a problem.
Wow.
Now that is the Kenyan youth. Nani alichokoza mwingine? Wakenya walichokozana. Why? Because they are idle. Kenyans are idle.
Yes, kwa sababu
We are idle. We have so much, but we don't have anywhere to put it.
Kwa sababu ukisikiza venye tu umesema huyo kijana mwenye aliingia kwa system akahack system ya Tanzania, huyo ni kijana mdogo, hata ukimwangalia ni kijana mdogo sana, ni kijana mdogo tu sana sana, ni huwezi fikiria ni mtu yeah, amejulikana.
Amejulikana?
Hata in fact picha yake niliona alikuwa amewekwa pingu, sijui kama ameachiliwa ama kunaendaje. Kwa sababu pesa inasemekana pia after amehack kuna pesa aliweza kutoa kwa akaunti ya Tanzania akafanya mambo zake pale hivi whichever. Hiyo story nitaifuata vizuri.
Ameshikwa Kenya ama?
Alishikwa. So huyo kijana mi nikifuata story yake nilikuwa ninaona kama government wangetumia kijana kama huyo, maybe kama wanataka kuhack hawa wakora ambao wamejaa kwa system, kwa sababu kuna watu ambao wamejaa kwa system wenye wana hack account za watu. Government pia inaweza pea huyo kijana nafasi ama na time ya kuweza ya kutumikia, yeah, in a positive way.
Kutumikia but in a positive way. Wanasema send a thief to catch a thief, right?
True, true, true.
Yeah. But whatever is happening is that Kenya inaangaliwa katika mizani ya karibu sana na ulimwengu mzima. Yes, many are celebrating us, but it's a temporary celebration because if nothing is done about what these young ones are having today, then this is a ticking time bomb.
Naam.
Ile uwazimu yenye inaenda kufanyika in this near future, let's just watch and see.
Yes. Kwa sababu hapo ukiangalia vita yenye iko hapa ni vita ya ni mzazi na watoto. Kwa sababu ukiangalia in fact Suluhu mimi ni kama mzazi wangu. Yes, in fact Kenya young generation tunafaa pia tunapea watu ambao wako kwa power respect yao. Kwa sababu nilikuwa naona Suluhu akisema watadeal na watu according to kenye unasema ama to kenye unafanya. So na nikisikiza huyo MP ambaye alikuwa anaongea Miriam.
If we can talk a little bit about Miriam, it is very reckless. In as much as she looks still young, hajapata mafunzo ya kutosha katika ulimwengu huu, because such reckless statements, if you are a leader, can cause a lot of havoc to the society.
Naam. Naam. Kwa sababu nasikiza akisema ati Wakenya mkiingia pale kwa 18 yao watawanyoroshea tu hapo kwa 18.
Kwa sababu
Amta. Sasa hiyo ni kuonyeshana, it means that pia anafaa kama kiongozi venye umesema, unafaa ujirudie kwanza before ujiongee, kwa sababu hapo unaongea through media na watu wengi sana wanakusikiza. Si ati ni Watanzania peke yake wanakusikiza, unasikizwa na watu wengi sana.
Yeah.
So mi nilikuwa naona ingekuwa poa young generation wa Kenya tumalize hii story ya kubishana na Watanzania, kwa sababu wale ni majirani wetu at the end of the day.
No, let Kenyans enjoy themselves. That's what they know doing much.
Naam.
Wataboeka. Wasipoenda Tanzania watakuja wasumbue Ruto. I think Ruto amekuwa na break kidogo wakati ambapo wameswitch gears wakapeleka over to our sister, young sisters huko Tanzania.
Naam.
Na Karua being Karua, she loved that so much.
Naam.
Yeah, hiyo she has time. She also has time.
Naam.
Wacha watembee sasa, watafanya nini? Wacha watembee.
'Cause kuna pia aha.
They are writing the name of Kenya, by the way. They are writing somewhere the name of the Kenya. As much as they are doing whatever they are doing, which is discomfort, uncomfortable to our neighbors, they are still drawing some signatures, some sign, Kenyan signs everywhere they go.
Naam. Naam. Kwa sababu nilikuwa nasikiza kuna I was listening in a certain radio in the morning na nikasikia mtu mmoja amecomment akasema Tanzania ile language wanatumiaga kwa parliament ndio Wakenya wakuwa walevi ndio wanatumia. You can imagine.
No, no problem. No problem. But bado tunaulizana kizungu chako kinakusaidia vipi? Yeah? How is your English helping you?
Yeah. Helping you.
China wakija hapa, they don't speak English, right?
True.
Lakini wanajigamba venye wako. How rich they are. They don't. Russia, they don't speak English.
In fact, they don't care about English.
Mhm.
Germany, they don't speak English. Only slaves talk the language of their masters.
True. Mhm.
And that is what Kenyans are doing. Kenyans, tuko na ule ukasumba wa slavery, and that is why we pride ourselves in the Western meals, the Western culture, the Western what.
Naam. Mhm.
But Tanzanians are free. They are talking their language.
Mhm.
Yeah. Imagine wewe sasa saizi ati unaenda kuomboleza rafiki yako, "Oh my brother, oh my, why did you leave us?"
Mhm.
It doesn't make sense, right?
Naam, naam.
But if utalia kwa language yako, you'll be better understood and you'll be better felt.
True. True.
So whether tunasema Kizungu, tunasema Kiswahili, we are slaves.
Naam.
We are slaves.
Kwa sababu hawa Wakenya bado ndio inasemekana ndio walivuka mpaka kwa mpaka wakaenda Uganda kuvote, wakatuma mpaka election ya huko ikakuwa postponed.
Yeah, but hizo ni allegations.
Mhm.
But what I'll request by Tanzanians, najua kwamba wanaongea Kiswahili sana.
Naam.
So kwa Marianne,
Mhm.
Omar, Said,
Mhm. Mhm.
matamshi yake ilikuwa ni matamshi ya kitoto, very reckless,
Naam. Mhm.
which required somebody to answer her in real time, sababu hata ningekuwa mimi labda lazima bado ningemjibu jinsi ninavyomjibu.
Mhm. Mhm.
It was very reckless.
Nafikiri ni machungu, ile machungu ya kuona mna wanakosea, tunakosea president wao.
It is reckless, yes, in as much as it is fighting to protect the sovereignty of a state.
Mhm. True, true, true.
Anang'ang'ana ku protect the sovereignty of, but we have mature men and mature ladies in that parliament. Kwa nini hawa hawaongei jinsi ambavyo anafanya nini?
Mhm. Anaongea.
Pia tutasema ni msichana tu, she's learning.
Mhm. Naam.
She's learning, we forgive her, but she should be able to weigh words before.
Mhm.
Na sio yeye tu, pia kuna viongozi wengi pia, iwe Kenya iwe Tanzania.
Mhm. Naam.
It's wise that we get to use some mature language while addressing, especially when we are addressing our neighbors.
Mhm.
But sisi Tanzania ni majirani wetu.
True.
They are our young son, our young brothers and young.
Na tunawapenda sana.
This is the sibling rivalry. Inaitwa sibling rivalry, yeah?
Mhm, mhm.
In the house bado mnapigana na ndugu yako, but it doesn't mean that you are enemies, right?
Ni kweli. Ni ukweli.
Yeah, hata tukipigana na Tanzania we celebrate. Yani we are wrestling to, yeah, wrestling, kila mtu apate ground yake.
Mhm.
Next time usiweze kuguza my line, right?
Thank you.
Yeah.
Wewe kama mtu ambaye unatutazama hapo hivi, tungetaka utuambie, maybe tuandikie comment hapo, utuambie maoni yako ni gani, ama wewe unafikiria aje kama Wakenya wamevuka mipaka, ama according to you unafikiria aje? Hapo kwa YouTube ni Jenga Kenya TV, tuko hapo hivi, na kama uko na anything unaweza taka tu discuss na wewe, feel free, unaweza book a session hapo, tukupange and then ukuje tupige, kama ni hiyo conversation tutaipiga tu hapa vizuri sana. Yeah.
Yeah, thank you so much for having me today.
Mhm, mhm.
Yeah, hope that they've been enjoying our conversation.
True.
We are not so perfect in this. Kila mtu ana maoni yake, na ndio sababu we are inviting your comments through the comment section.
Mhm. Ukweli. Naam. Mhm.
Just in case you are watching us as well for the very first time, or you are watching us, you are a returning viewer, and you haven't subscribed to our channel, Jenga Kenya YouTube TV, do so, because that is the greatest gift you can ever give us here on Jenga Kenya. Let's grow together. Let's keep on talking until something happens.